Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Shirika la upelelezi nchini Marekani FBI limesema kwamba limemtambua Thomas Crooks mwenye umri wa miaka 20 kama mhusika mkuu katika jaribio la mauaji ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump lililotokea Jumamosi Julai 13 mwaka huu huko Pennsylvania. Trump alishambuliwa na kijana huyo wakati wa mkutano wa hadhara katika jimbo la Pennsylvania mashariki mwa Marekani, ambapo alipata jeraha kwenye sikio lake la kulia. Aidha, shambulio hilo lilisababisha mshiriki mmoja katika mkutano huo kuuawa kwa kupigwa risasi na wengine wawili kujeruhiwa vibaya, ambapo mshukiwa huyo baadaye aliuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la tukio.
And that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that said, take a look at what happened.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa FBI linachunguza shambulio hilo, huku akidai kwamba uchunguzi wake uko katika hatua za awali. Aidha, Rais Biden amesema kwamba serikali bado haijapata taarifa zozote kuhusiana na sababu kuu ya Crooks kutekeleza tukio hilo kwa Donald Trump. Asante kwa kuwa nasi CHAWAMATA TV. Mimi ni Mariam Uyaga.